Nagiye muri Egypte kwitaba inama mpuzamakungu igira 32 yarihariwe ibibazo vy'abayisilamu kw'isi. Iyo nama yari yatunganijwe na nyakubahwa umukuru w'igihugu ca Egypte.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Na ndugu wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Al Huda TV, baada ya kuweza kupata mwaliko na kuja katika msikiti ambao tumetoka Avenue de l'Arche pale Kinindo, mufti wa Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi aliweza kutoa nasaha, kukutana na waumini wa Kiislamu. Watu walikuwa wengi, alhamdulillah. Kwa mapokezi yaliyokuwa makubwa kwa watu wa Kinindo, wakaona kwamba isitabu kiongozi wa Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi Mufti Sheikh Shaban Ali kuweza kwenda moja kwa moja mpaka nyumbani. Tuliweza kupata nafasi nyingine ya mwaliko ya kuweza kufika katika nyumba hii ambayo ni moja katika nyumba za Waislamu wenye moyo wa ukarimu, wenye moyo wa mapenzi. Vikanyagio vya Kiislamu wote waliweza kuingia katika nyumba ya Sheikh Amr bin Nasr. Katika nafasi hii tutakuwa na machache kama tu dakika 5, na tunaye hapa Sheikh Nabati ataweza kutuambia nia na lengo la kuweza kutukusanyisha katika hafla hii angao ya dakika chache sana. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wafuatiliaji wetu wa chaneli yetu ya Al Huda TV bado wanamuona mufti akiwa katika nyumba hii. Malengo ni yapi katika kumwalika hapa?
Malengo kumwalika Mheshimiwa Mufti ni kwamba kwanza ni shekhe ambaye amechaguliwa na Waislamu wote kwa ridhaa nzuri na kupewa ihsani nzuri. Kwa hiyo sisi furaha yetu kubwa ni kuunganisha Waislamu, na Sheikh Amr bin Nasr kila mara yeye ni rafiki wa mashekhe. Kwanza akatoa hutuba nzuri msikitini na pia amefika hapa katika mwaliko rasmi ili kuona ndugu zake mbalimbali. Na huyu ambaye anamkiana naye sasa hivi anaitwa Sheikh Said Tahal. Sheikh Said ambaye amefika bila shaka kumtokea nchi ya Oman. Kwa hiyo malengo hasa ni kuunganisha Uislamu, na kama alivyosema Sheikh Amr bin Nasr msikitini, siku nyingi zimepita vurugu vurugu hapa, lakini sasa imefikia watu waungane, tuwe kitu kimoja, tupiganie Uislamu wetu, dini yetu, imani yetu, umoja wetu. Hilo ndio lengo hasa la kumwalika Mheshimiwa Mufti katika nyumba hii.
Na ni moja tumempata mufti ambayo tulikuwa na hamu sana Waislamu katika nchi yetu ya Burundi kumpata mufti ambaye unaweza ukamwalika na akakuja mpaka hapa unavyomuona kwamba amekuja, ni moja katika nyumba hii ya Kiislamu. Je, unategemea kwamba roho hii ya upendo aliyokuwa nayo kama wewe miongoni mwa watu ambao umeuzoea na taasisi nyingi sana za Kiislamu na maisha ya Waislamu kwa ujumla unaendelea, utendaji kazi wa mufti ambaye tuko naye katika nchi yetu ya Burundi, wewe unaonaje katika mtazamo wako?
Mimi naona kama atafaulu. Kwanza Mheshimiwa Mufti namfahamu, tumekuwa naye pamoja, yeye marehemu kaka yake Sheikh Abubakar bin Ali, Mungu amrehemu, na ambaye ndio alikuwa rafiki mpenzi wa Sheikh Amr. Halafu ni mtoto wa mjini. Nikisema mtoto wa mjini nakusudia kwamba mazingira mjini anayafahamu na ana moyo wa upendo na ni mtu mwenye kuwa na ukarimu na kuwasikia watu. Nimeshuhudia ofisini kwake watu wanakwenda kwa shida mbalimbali, hapendi wachelewe. Akimaliza anaingia mwingine, anamaliza shida zake, anaondoka anakwenda. Kwa hiyo ataweza, kwa sababu kwanza kapata malezi ya Kiislamu na kapata malezi ya nyumbani. Sheikh Shaban kasoma Riyadhu Salihina mara 10 kwa Sheikh Muhammad Hishami Qadumi. Huyu alifika hapa mwaka 1971. Katusomesha kitabu hiki, tulikuwa tunakisoma asubuhi, tunakisoma jioni na tunakisoma mchana. Kwa hiyo yale malezi tulikutana nayo na wazee wetu wa zamani, hii itamfanya shekhe aendelee kuwa hivyo. Kwanza alikutwa ni mkarimu na ni mwenye ihsani. Angalia mfano mdogo tu, hana makubwa, hana mikiki, na uendi kwenye ofisi yake akwambia rudi au utaniona leo. Si yeye peke yake, Mashallah, hata naibu wake Bwana Uthman ni ndugu yangu, tunatoka naye mkoa mmoja Muramvya, lakini wote alhamdulillah ni watu wema. Na Sheikh Shabani mimi kila siku daima na abadan namwambia dua, Allah zidi kumpa tawfik na mzidishie hikma. Pia namrehemu marehemu baba yake Mzee Ali, alikuwa hatuachi sisi tukiteleza kidogo, mzee alikuwa anatuita baba yake, anatupa nasaha, anatukanya, ni hivi ni hivi ni hivi, jambo ambalo hivi sasa limetoweka katika jamii yetu, hakuna. Kwa hiyo ukarimu wake naona utaunganisha mambo yaliyokuwa mengi sana. Angalia jinsi msikiti umefurika baada ya kusikia mufti atakuwa pale, msikiti umefurika kweli kweli. Kwa hiyo tunaomba Allah ampe tawfiki inshallah na azidi kumlinda na kila aina ya uadui.
Amin, amin. Tuna mengi ambayo tutakuja kumtafuta naibu wake, kwa sababu wengi wameniuliza kwamba katika safari yake ya kuweza kutoka hapa na kwenda Cairo, Egypt, ameenda kufanya nini na kuna faida gani ametuletea sisi kama Waislamu. Kaa hapo hapo yaliyoweza kutuleta ndani ya nyumba hii tuyafuatilie kwa utaratibu, alafu mwishoni tutakuja kuzungumza na naibu wake ili tuweze kujua mwaliko ambao aliweza kuupata huko Cairo, ameenda kukutana na nani na kuna nini na malengo aliyokuja nayo kuyafanya katika nchi yetu hii ya Burundi. Hii ni Al Huda TV.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان. لهم نور يعانقهم يضاهي شمس أزماني. نجوم في هدايتهم منار لكل حيران.
لطاف في تعاملهم كمثل الورد صنوان، تعالت في الدنا أيدي لهم زرع بأوطاني، لهم غرس بفردوس رعاه المنعم الحاني، رعاه المنعم الحاني.
أيا حفاظ يا جيلا.
Nagiye muri Egypte kwitaba inama mpuzamakungu igira 32 yarihariwe ibibazo vy'abayisilamu kw'isi. Iyo nama yari yatunganijwe na nyakubahwa umukuru w'igihugu ca Egypte, ariwe Abdul Fattah al-Sisi. Iyi nama kandi ahanini yari yitavye cane abantu b'abamufti bo mu bihugu vyose vyo kw'isi bitandukanye, eka n'abandi baserukira amashirahamwe atandukanye ya kisilamu. Twarashoboye kuganira cane n'abantu batari bake, nk'abarongoye amasosiyete atandukanye, amashirahamwe atandukanye ya kisilamu. Twarahanye ama adresse, ndetse hari abashoboye kudutumira kugira ngo tuje kubaraba natwe mu misi iza. Hama ahasigaye muri twashoboye kubonana hariho abanyeshuri b'Abarundi biga muri Universite Azhar, baranyakiriye neza cane, turaganira kugira ndabereke imigambi n'imigabo umuryango w'abayisilamu mu Burundi COMIBU ifitiye abayisilamu bo mu gihugu. Mu nyuma zaho narashoboye no gutembera ahatari hake, turabona ibibanza bimwe bimwe bitandukanye vyo muri Egypte, biba kahise k'igihugu, kugira ngo nitwashika mu Burundi tugarutse tuvyisunge natwe, kugira ngo dushobore kwisahiriza mw'iterambere rirama aha mu Burundi iwacu. Nivyo mfatiye nko kuri Egypte igihe ngiyeyo, nasanze abanyeshuri bariyo bameze neza, ariko mugabo baravuze ko abanyeshuri b'Abarundi abarundi batarungika cane abanyeshuri abana babo kwiga muri Egypte. Baza banasaba yuko mbere twogerageza ibishoboka vyose bakaba benshi cane kugira ngo ejo mu gitondo canke hirya y'ejo umuryango w'abayisilamu ushobore kuronka incabwenge zize mu bihugu bitandukanye harimwo n'ibihugu vy'Abarabu, kugira ngo n'idini ya Isilamu ihatorere akoyokwe. Mbere si Isilamu gusa, n'igihugu cose mu bijanye n'iterambere rusange. Ku ruhande rwa COMIBU, kugira ngo umunyeshure yemererwe kuja kwiga universite zitandukanye zo hanze y'igihugu, twebwe twisunga umugambi wa leta, azi yuko iyo umunyeshure ahejeje amashure yisumbuye aca akora ikibazo gitanga uburenganzira bwo kuja muri kaminuza, iyo bita exeta. Iyo rero umunyeshure agikoze akagitora akaronka diplome d'etat canke attestation d'etat, uwo onye buruse zabonetse aca agenda kwiga kugira ngo agarutse ashobore kuronka equivalence.
Urupapuro rwemeza neza yuko iyo diplome yakuye hariya anye izwi kandi yemewe n'amategeko agenga Uburundi, cane cane mu bushikiranganji bw'indero. Rero si abagitoye gusa, ushobora no kuba waragikoze kikakunanira, mugabo ico gihe uca usabwa ico bita attestation de participation à l'examen d'etat, naho nyene uremerwa kubandanya kaminuza, bagakora ico bita institut, ku buryo ugarutse baguha equivalence ya diplome bita diplome d'études supérieures professionnelles. Rero umuryango w'abayisilamu COMIBU, ivyo twiyemeje ubunye no kuba maso ku buryo ata munyeshure n'umwe ashobora kuzosa kuronka bourse atabifitiye uburenganzira, nko vyagiye vyibonekeza mu myaka iheze, kugira ngo iyo bourse zironke ababikwiye kandi babishoboye, kugira ngo bagarutse mu gihugu bashobore kuba abantu ngirakamaro no mu muryango w'abayisilamu COMIBU ndetse no mu gihugu cose batorera akoyoko.
Al Huda, mwongozo wa jamii.